Cha mwaka mmoja, yapo mafanikio makubwa kwa dhamira na dira ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan katika kuifungua nchi. Tumeona na Watanzania wameshuhudia trilioni 1.3 ambazo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alituwezesha kupata mkopo wa riba nafuu kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF. Na nyinyi ni mashahidi, zipo nchi nyingi ambazo zilikopa fedha hizi kutoka Shirika la Fedha Duniani, lakini wakazitumia kwenye mambo ambayo si ya kudumu. Yaani unachukua mkopo, mnalipa posho, mnachukua mkopo, mnatumia mkopo huo kwenye mambo ambayo hayawezi kuzidi hata wiki moja. Lakini Watanzania nyinyi ni mashahidi, Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan zile trilioni 1.3 alielekeza serikali ya awamu ya sita anayoiongoza tuziwekeze kwenye mambo ambayo kizazi cha sasa kitatumia na vizazi vijavyo vitatumia. Na ushahidi ambao nimekuja kutoa mbele yenu, bilioni 304 zimeenda kwenye kujenga madarasa 15,000, lakini bilioni 203.14 zimeenda kwenye kuboresha miundombinu ya afya, nitayataja baadaye, na bilioni 5 Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutambua kwamba ndugu zetu wafanyabiashara wadogo wa machinga nao ni sekta rasmi, bilioni 5 zimetengwa kwa ajili ya kuwapelekea ili kuboresha miundombinu yao ya kufanya biashara. Hakika Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anaupiga mwingi sana. Lakini katika trilioni 1.3 nimesema zile ambazo zimekuja ofisi ya Rais TAMISEMI bilioni 512.14, lakini bilioni 787.9 zimeenda kwenye sekta wizara mbalimbali, yote katika kutekeleza vitu ambavyo vinadumu kizazi cha leo na vizazi vijavyo. Hayo tunaita matumizi ya fedha ambayo ni endelevu, yani sustainable spending, na hivyo ndivyo tunaweza tukapata sustainable development. Kwa hiyo niliona nitumie nafasi hii kumpongeza sana rais wetu kwenye mafanikio haya. Lakini vile vile katika matumizi ya fedha za maendeleo tumeona mafanikio mazuri, na katika hili niwapongeze sana wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, sekretarieti za mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote katika ofisi za wakuu wa wilaya na CMT na watumishi wote mpaka ngazi ya kitongoji, kwa namna ambavyo tulishirikiana kutekeleza maelekezo ya rais wetu kwenye madarasa 15,000. Tumeona kwa muda wa miezi miwili na nusu tumeweza kuyakamilisha kwa weledi, kwa viwango. Kwa kweli nitumie nafasi hii kama waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI kuwashukuru wote katika kushirikiana pamoja kufanikisha zoezi hili. Mafanikio ambayo tumeyapata, mimi naita madarasa ya Mama Samia Modo, yaani kwa kipindi kifupi kuweza kufanya kazi hii kubwa kwa weledi. Sasa hivi wakuu wa mikoa mnafahamu, pamoja na makatibu tawala, zile timu ambazo mliziunda ngazi ya mkoa, kwa sababu zimesimamia vizuri, sasa hivi hata operation anwani za makazi, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu kazi nzuri ilifanywa na nyinyi, ameona tushirikiane na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, lakini TAMISEMI iwemo, na ile ile modo ya madarasa ya Mama Samia tuitumie katika kuhakikisha operation anwani za makazi na yenyewe inafanikiwa kwa muda mfupi.